Mheshimiwa Lissu, una maoni gani kuhusu bima mpya kwa wasafiri huko Zanzibar?
Ahmed. Sijalisikia kwa upana, nimelisoma nafikiri jana wakati najiandaa na safari ya kurudi nyumbani. Kitu ambacho bila kwenda kwa undani sana, kwa sababu nilichokisoma hakina maelezo mengi, lakini ninachokiona, hii ni revenue measure. Serikali inatafuta hela, wanatafuta hela, na namna ya kutafuta hela ambayo wameiona, kwa sababu kuna watalii wengi, tukiwakaba tu kwenye visa haitoshi, tuwakabe na kwenye medical insurance. Kwa hiyo namna tu ya serikali kutafuta hela, wanatafuta hela tu, ni sehemu tu ya upigaji wa kawaida wa nchi yetu ambao tunaufahamu sana.
Kwa maoni yako, nini hasa lengo la bima hii na unadhani kweli watalii na wageni wanahitaji bima hii?
Target ni hela za hawa wageni hawa, sio kina sisi. Sisi ambao watu ambao unaweza ukasema tunahitaji medical, I mean, nani, medical insurance tunaposafiri, ni sisi ambao kwa kawaida huwa hatuna medical insurance. Anayesafiri kutoka Tanzania, kutoka Nairobi, Kenya pale au Uganda, whatever, anakwenda, wengi hatuna medical cover. Lakini hawa wazungu kwa maelfu wanaokuja nani, au unawaongezea dola 44 ya ziada kwa kitu ambacho wala hawakihitaji kwa sababu wanacho, ni sehemu ya maisha yao.
Kwa nini bima hii imewalenga wageni wanaokuja Zanzibar tu?
Hawa wageni wanaokuja Zanzibar kwa maelfu, Zanzibar ni kituo kikubwa sana cha utalii kwa wazungu wa Ulaya, kwa Wamarekani, kwa Wakanada, wanakuja kwa maelfu. Mimi sina hakika kwa sababu nafahamu hawa wazungu wanavyoishi kwao. Mzungu hawezi akaja Zanzibar bila bima ya afya huko alikotoka. Hawaishi hivyo, hawaishi kama sisi. Huwezi ukasafiri unaponunua tiketi ya kwenda mapumziko, kwenda vacation. Kitu cha kawaida kabisa, kila anayekwenda vacation ananunua na travel insurance, ananunua na medical insurance. Wale ambao bima zao za afya za kawaida hazina bima ya tiba, lakini walio wengi wanakuwa na kwenye bima ya kawaida ya afya inakuwa ni pamoja na bima ya nani ya afya. Kwa hakuna mgeni anayetoka Ulaya, anatoka Marekani, anatoka Canada, anatoka China au wapi, aje Zanzibar hana medical evacuation plan, hana medical insurance. Kwa hiyo tayari wanayo kwa jinsi ambavyo nafahamu mimi. Sasa kama wanazo, ukiwaambia walipie dola 44 zingine ili wapate bima ya afya ya Zanzibar, hawa wazungu wanatibiwa Zanzibar akipata shida, anatibiwa Mnazi Mmoja pale nani? Hakuna. Akipata shida wanapakiwa, wanaletewa ndege. Utaratibu wa kawaida wa medical evacuation, kila anayekwenda vacation kukiwa na shida inayohitaji dharura ya kimatibabu, anatumiwa ndege, anaenda kutibiwa kwenye hospitali zao.
Huoni kuwa bima hii pia imekusudiwa pia kuwakwaza au kuwatweza wana Zanzibar diaspora?
Sidhani kama ni target ni Tanzania diaspora. Mko wangapi mnaokwenda Zanzibar kwa mwaka? Mko laki ngapi mnaorudi nyumbani kwa mwaka? Ukilinganisha na tens of thousands Za wazungu wanaoenda kutembelea kule. Ukiangalia tu diaspora wanaorudi nyumbani in a year, sidhani kama unahesabu watu 100,000. Lakini ukiangalia wasafiri wanaokwenda Zanzibar on a daily basis, sijui kama mara ya mwisho umeenda lini Zanzibar, lakini Zanzibar kuna utalii mkubwa sana. Hao ndio wanaolengwa na hii revenue measure. Of course na nyie mtakuwemo kwa sababu mnatoka mnakotoka, hela zenu zinatakiwa vile vile, lakini walio wengi hiyo kinachotafutwa ni hela ya wazungu wanaokuja kwa maelfu kwa siku.
Iwapo bima hii itatekelezwa, nini kitatokea kwa maoni yako?
Wataleta kelele, wazungu watapiga kelele kwa serikali zao, kwa mabalozi wao, na mabalozi watawaambia serikali, kwa nini mnatoza watu wetu hela ya bima ambayo tayari wanayo? Kwa mimi nahisi italeta kelele kidiplomasia, kwa sababu wazungu hatakubali kulipa nini kwa kitu ambacho tayari wanacho. Ni sehemu ya usafiri wao, hawasafiri bila bima ya afya. Alafu aje Zanzibar umwambie lipa na bima ya afya ya Zanzibar, yakatibiwe wapi akiumwa? Mnazi Mmoja.